Mtazamaji wa JR TV, asante kwa kutufuatilia kupitia social media zote za kijamii. Tufuatilie kwa kuandika JR Online TV. E bwana, mchezo wa watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba umekwisha, ambako Yanga ameibuka na ushindi wa bao 2-1. Simba ameweza kupata bao la kufuta machozi. Nipo hapa na shabiki wa Mwananchi lialia kabisa. E bwana, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana. Ushindi tumeufurahia, maana Simba tumemwambia akija na matokeo ataumia. Yaani da Young Africa ni moto wa kuotea mbali. Mamelodi yenyewe alikaa ingawa tu walitudhulumu, lakini Yanga ni hatari.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Yanga kumfunga Simba sio jambo la kushangaza.
Sio jambo la kushangaza, ndio maana kocha jana aliwaambia wakija na matokeo wataumia. Wakija na matokeo wataumia. Na pia nalishukuru jeshi la polisi limeweka ulinzi mkali sana, maana Simba walijiandaa kuja kuleta fujo, lakini jeshi la polisi nimemwona kamanda yuko imara. Heshima yako kamanda.
Bwana, ni aje, unaitwa nani wewe?
Naitwa Makose Yanga.
Bwana wewe ni shabiki wa Yanga lialia kabisa.
Lialia kabisa.
Unamwambia nini shabiki wa Simba ambaye anakutazama sasa hivi na umempiga goli 2-1?
Shabiki wa Simba nampa pole, wapambane, bado nafasi ipo.
Ubingwa wanao kwa unaona watachukua ubingwa kweli?
Wapambane, wapambane, wanaweza wachukue, maana na sisi bado si wazuri sana kwenye upande wa forward pale mbele.
Kwa hiyo unaona kwamba Simba kufungwa goli 2 ni halali.
Leo ni halali yake tena, ingetakiwa tumfunge 4-1.
Bwana, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Lameck.
Lameck, wewe ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Kindakindaki kabisa.
Bwana, mashabiki wa Simba wanakimbia kabisa, siwaoni kabisa.
Hawawezi kuonekana, hawawezi kuonekana.
Kwa nini nahisi mashabiki wa Simba wanakimbia sana?
Wanakimbia kwa sababu ni mara mbili, mara ya pili wanaruhusu ndani ya mechi mbili wanaruhusu goli 7.
Au sio? Mara ya kwanza mliwapiga 5.
5.
Mara ya pili mliwapiga 2.
2.
Sio kwamba mmeshuka kiwango.
Tumeonea huruma.
Mmeonea huruma.
Ndio.
Wewe unaona pale Simba pale kuna ubingwa kweli?
Hapana. Hapana. Hata matarajio hamna.
Pale Kibu hivi hawezi kupata namba Simba, hawezi kupata namba Yanga pale.
Namba Yanga anapata, lakini anapata ya. Lakini sasa labda zilizoko sababu.
Wala zilizoko sababu.
Ya.
Hebu nitafutie shabiki wa Simba unayemjua yoyote tu hapa. Hata kwa macho tu.
Mimi sitaki kupigwa bana.
Ni aje bro? Ni good sana. Wewe shabiki wa Mwanadunia. Ni aje baba?
Bwana, niambie kama ni gani?
Wewe shabiki wa Simba Sports Club.
Wa mnyama.
Haukati tamaa, umeipenda mwenyewe.
Huu ni wakati wa mpito baba. Wewe walipitia wapi? Wewe walipitia wapi?
Walipitia wapi?
Na huu ndo msimu wao wa mwisho kuchukua ubingwa na huu ndo msimu wao wa mwisho kutufunga.
Wanasema hata mwaka jana mlisema hivyo.
Wangekwama hapa. Wangekwama hapa baba. Ingekuwa imeshaisha. Kwa hiyo ndio imeisha baba. Huu ndo msimu wao wa mwisho.
Wewe pale Simba unaona mnatakiwa mfanye mabadiliko gani?
Mabadiliko pale kiungo wakati pale baba. Ukirudi nyuma, sikia basi mzee.
Umekiri kwamba Simba ni mbovu.
Kwamba Amekiri kwamba
Uongo. Sasa na bado misimu miwili Yanga atachukua na ataendelea.
Tunza manabisha.
Tunakubali Simba.
Maneno mzee.
Wewe ni shabiki wa Mwananchi lialia kabisa.
Kindaki ndaki.
Unamwambiaje shabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba, mimi kwa mimi kama mimi. Kwa kweli msiwe na mawazo kusema kwamba wana Jangwani mnaweza mkawatisha. Moto kote mbali.
Hawezi kuwatisha. Kwa nini ni moto wa kuotea mbali?
Ni watu ambao wako makini. Wao umeona mastreka walivyo, mabeki, viungo pale kati. Au wako makini kuanzia 1 mpaka 11.
Wewe mara ya kwanza mliwapiga 5. Mara ya pili mmewapiga 2. Sio kwamba mmeshuka kiwango hivi.
Hapana. Sisi hatukutaka kuwaumiza wanachama. Ndio. Wale sisi ni watani wa jadi.
Wale ndugu zetu.
Kwa ushahidi umeona uwanjani haukuwepo.
Wamewasusia je?
Walikuwa wamejaa kwenye vibanda umiza. Na hata hivyo wamekimbia baada ya half time. Mimi nawasihi.
Wewe mzee ni mzee wa makamo sana. Hebu hii Yanga sasa hivi unaifananisha na Yanga enzi gani? Enzi zako sasa kijana kijana.
Nakumbuka kina enzi ya kina Sunday Manara. Wakiwa mpinzani wake Kibadeni.
Ndio ilikuwa
Kipindi hiko 1970 80.
Ndio ilikuwa Yanga ya moto.
Ilikuwa ya moto. Mimi nawaelezea kwa sababu nimeiona kwa macho yangu.
Kwa Bro, unataka kusema kwamba mzee anawaonea mashabiki wa Simba au
Ilikuwa safi.
Mimi najua nampa Mo ameingilia kati kwenye hii issue.
ameingilia kati?
Ameingilia kati kwenye hii issue. Huu ni msimu wetu wa mwisho. Tuombe tu uhai baba. Mnyama msimu unaokuja 24 25 baba.
Mo kaingilia nini?
Kaingilia utajua ujui.
Wewe mwana Simba ndio akuuliza. Mo kaingilia nini?
Utajua ujui baba.
Mwenye timu unataka kuniambia baba ndani utamwambia ameingilia mke wake kwa makosa?
Nani?
Wacha hii maneno.
Wewe nani?
Mimi ni Simba.
Wewe fanyaje?
Kwa nini huwezi hama?
Mimi napenda Simba sana.
Sasa Simba mnafungwa sana mzee baba.
Wafungwe.
Sio
Mwingine lazima tuchukue ubingwa.
Mshachukua ubingwa mara ngapi mfululizo? Mara 4. Sasa hivi ni zamu ya Yanga, wanasema wanataka kuchukua mara 10 mfululizo.
Mara 10? Ni ngumu hiyo. Hiyo ni ngumu.
Wewe unaona Simba mnakwama wapi mzee baba? Mmepigwa mara 2 mfululizo.
Mbaya lakini
mabeki wale wapo vizuri.
Wapo vizuri sana.
Benchika Namwambia nini Mo mashabiki wa Simba?
vizuri. Asajili bana.
Asajili bana.
Mo kwa kweli inabidi.
Unajua this is football. Leo England pale Manchester United ndio timu kubwa na ndio timu yenye kikosi chenye thamani kuliko wote. Lakini kila siku anakandwa mara 5 mara 4. Ndio wakati wa mpito. This is football. Tunaamini hiyo. Hao Topolo walipisha tulie nini? Hao Topolo.
Topolo ni upi huo?
Matope mjomba.
Wapi kati ya Simba yupi mtopolo?
Nani Topolo?
Nani?
Kwani kipindi mwakanda goli?
Mimi nimekukanda na leo yenyewe nimekukanda nikiwa nyumbani na leo mwenyeji nimekukanda. Sijawahi kuanza kukuacha. Wewe bado ni
Yanga ni kijana anaoshangilia Yanga ujue kwao wana imani za kishirikina.
Eti
uchawi hamna, njoo.
Yanga kawaida ni mengi sana.
Kawaida ya mchawi anamjua mchawi mwenzake.
Kwa Simba naye ni mchawi,
ndio maana anasema mchawi.
Kwani wewe ukikiri Yanga hajawahi kufungwa? Yanga hajawahi
kufungwa ni katika mchezo pia.
Na Simba katika kufungwa ni mchezo. Mchezo kama mchezo mwingine.
Lakini mimi sijawahi kufungwa mfululizo kama jinsi nilivyokupiga wewe. Simba ni mbovu. Bali tu.
Haijawahi kuwa mbovu Simba. Simba kama ni hivi. Tutaendelea kujipanga. Jamani, katika mashabiki wa Simba.
Sikiliza, wewe hauna tofauti na Simba. Yaani wewe huna tofauti na samaki. Nikikula lazima nikugeuze.
Iko hivi. Sikia. Tunaongea kimpira sasa. Iko hivi. Sisi wakati tunajitafuta tulijikubali kwamba tuko chini, tukajifunza, tukajipanga, tukaja tumenyanyuka sasa hivi. Wao sasa hivi wako chini, hawataki kukubali kwamba wako chini, wanataka waone kwamba wako juu sawa na sisi. Kwanza wakubali kwamba wako chini, sio tuko sawa. Sisi tumeshaacha ile level.
Wakipata kwenye renki bado
Au sio?
Renki haichezi.
Renki haichezi wanasema. Mtazamaji wa JR TV
Wako kwenye level ipi? Wako kwenye level ipi? Kwenye renki ya timu kubwa barani Afrika. Iko ngapi? Yanga timu ngapi?
Hii ni ligi, sio
Hii ni ligi nakwambia sawa. Katika ligi Simba anatengeneza rekodi, nyie mnavunja rekodi. Sasa Waingereza wanasema na kwenye mpira
usipokubali ushindani,
sisi tunapiga comeback ya kuvunja rekodi. Sisi ni tuna
Nyie vunjeni rekodi, sisi tunatengeneza rekodi.
Bwana,
Kwenye mpira kama wewe sio mshindani, huwezi kukubali. Ila sisi tumekubali Yanga akatufunga. Ila ngoja tujitafute, tusubiri mwaka ujao tuendelee kusajili.
Bwana, mchezo umeisha. Yanga ameibuka na ushindi wa goli 2-1. Bwana, wananchi wameupiga mwingi sana. Simba wana mengi ya kuzungumza, lakini wanasema hivi, mpira uchezwe kwenye madaftari, unachezwa uwanjani. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro Boy. JR TV tunapatikana kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, andika JR Online TV. Bwana, wananchi.